Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Basi kabla hatujaenda katika hayo ambayo tumepanga kuyafanya, nina neno moja kwenu wakina mama wa Katoliki, hasa katika kutilia mkazo kile ambacho Baba Askofu ametuambia katika ibada wakati wa mahubiri, lakini nikiunganisha na matukio mawili matatu yaliyotokea na yatakayotokea, ili ninyi akina mama muweze kuwa chachu, muweze kuwa sababu ya kuwafanya wengine waweze kuonja na kuona maana na uzito wa ibada ya misa takatifu. Nashukuru Baba Askofu ametuambia na kututahadharisha kwamba pengine wakati mwingine tunakuja kwenye ibada kwa mazoea. Na wazungu wanasema hivi, familia, no, sio wazungu, Waingereza, maana wazungu kuna Wafaransa wengine si wapi huko, lakini basi wala Waingereza wanasema hivi, familiarity breeds contempt. Maana yake ni nini? Unaweza kufananisha na ule msemo unaosema wa Kiswahili kwamba ukimzoea sana mbwa unaweza kuingia msikitini. Nadhani unaweza kufananisha kidogo hivyo. Maana yake ni nini? Tunakuwa tuna mwelekeo ambao pengine hatuufahamu au hatustuki kama tuna mwelekeo huo wa kuona ibada ya misa takatifu kama kitu cha kawaida tu. Na hivyo utakuta kwamba hata wakati mwingine kunapokuwa na matukio makubwa na muhimu ya kijimbo, mtu anaweza kama watu nisiende au niende. Iliguswa sana na kuumizwa kwa namna fulani na kujisikia aibu kwa mausia ya Baba Askofu Mkuu Jumamosi iliyopita kule Pugu. Tulikuwa Pugu tunakumbuka kile ambacho tuliambiwa na Baba Askofu Mkuu mintarafu mahudhurio yetu katika matukio ya kijimbo. Leo hii nimeona kina mama wengi sana hapa, nje hata ndani. Maana yake kwamba kidogo kidogo tunaanza kupunguza nguvu, tunaanza kuondoa ile chachu ya kushiriki matukio yale ya kijumla kama wanajimbo, lakini kama kina mama tunakuja kwa wingi namna hii. Maana yake kama kina mama hao wote walioko hapa wangekuwa Pugu Jumamosi iliyopita, tukajumlisha na kina baba wachache na mapadri wachache, pengine Baba Askofu Mkuu asingeona kile ambacho kilikuwepo ambacho kikamfanya kilimuumiza, sababu aliongea kama mchungaji, kama baba, aliongea kwa uchungu kidogo. Kwa hiyo naomba kina mama, sasa kina mama ndo tunasema kwamba ni bomba la kumwagilia nini, na sasa kina mama ndio ambao ndo walezi wakubwa katika familia. Tunalea watoto wadogo hata na wale watoto wakubwa, si mnawafahamu eh? Ehe, wote tunawalea sisi akina mama. Kwa maneno mengine, ile failure iliyotokea Jumamosi iliyopita ilikuwa ni failure ya sisi akina mama. Nimewasema sana au si sawa eh? Anguko lile la Jumamosi iliyopita lilikuwa ni anguko la kina nani? Sasa kwa hiyo nawaombeni mama zangu, kwa jinsi mnavyopata moto, kwa jinsi mnavyohamasika, kwa jinsi mnavyovutika katika umoja wenu kushiriki yale ya kina mama kama la leo, moto huo huo muuwashe katika yale ya kijimbo, mkianzia ninyi wenyewe kuhamasika kushiriki katika hayo, lakini vile vile hata kuhamasisha wale ambao nimesema mnawalea kule nyumbani, wale wadogo wadogo, hata na wale wa nani wakubwa. Nao maneno ya ushawishi mazuri kabisa ya kuwafanya waweze kwanza kuonja na kuona maana ya misa takatifu, maana ya matukio hayo ya kiliturujia, ili waweze na wao kuweza kuvutika na kuweza kujongea kule. Na kama tulivyoambiwa, Mungu apewe sifa, na sisi tufanyaje? Tutakatifuzwe. Hilo ndilo ambalo nataka nilisisitize. Sasa kuunganisha na hilo, tuna tukio la kijimbo Jumamosi ijayo. Mmeanza kuguna eh? Kwa hiyo tukio hilo la Jumamosi ijayo likianguka na kina nani? Kina mama. Message sent and delivered. Nimemaliza. Naomba basi kina mama tuwe wahamasishaji kwa ajili ya ile warsha ya tarehe 22. 29 samani, 22 ni leo. Ile warsha tarehe 29. Ongozana na baba, ongozana na watoto, ongozana na vijana wanaokaa nyumbani, uwanja ule usitoshe. Dar es Salaam tuna waumini zaidi ya milioni 2 sasa wa Katoliki. Uwanja wa Taifa wanachukua watu 60,000. Maana yake kwamba tunategemea kwamba tutapata lawama ya watu ambao wamekosa nafasi. Hiyo tunategemea tukipate, si ndio? Sasa hiyo lawama tushajiandaa kuipokea. Hata baba mkurugenzi wa walei pale nadhani ameshajiandaa kuipokea hiyo lawama. Isiyo lawama ya kutokuwepo watu wameshiriki humo. Najua watu wanavutika kwa sababu kuna kutoa hela, lakini niulize, kwani hiyo hela inayotolewa ni kwa ajili ya watu kuweka mfukoni? Hapana, ni kwa ajili ya uinjilishaji, ni kwa ajili ya utume. Kwa hiyo tuangalie, hata kama tutashindwa sisi katika jumuiya zetu, basi walau tunaweza tukachagua wawili watatu kuwakilisha jumuiya, walau kila jumuiya ya ndogo ndogo ya Kikristo hapa jimboni iwakilishwe, na tutafika namba hiyo ambayo itazidi uwanja ule wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo naomba kina mama, kama nilivyosisitiza, tuone umuhimu huo na tuone kama ni jukumu letu kama kina mama kuhamasisha na kuwafanya watu waweze kuona umuhimu na ulazima wa kushiriki mambo haya matakatifu, na vile vile kuwaongoza na kuwaelekeza kupunguza hiyo hali ya mazoea, sababu wanapozoea na kuona kitu cha kawaida watajikuta kwamba wakati mwingine wanadharau au watilii uzito. Nakumbuka maneno ya mwalimu wangu wa liturujia wakati niko mwaka wa 4 baada ya kuwa nishakuwa shemasi, alisema maneno haya kwamba mmeenda kuwa mapadri daima, kumbukeni kwamba misa yako ya kwanza utakayoiadhimisha iwe na hali hiyo hiyo wakati wote unapoadhimisha misa, kwamba kila siku unapoadhimisha misa ona ni misa mpya kabisa kwako, ndio ya kwanza na ya mwisho. Hivyo uiadhimishe vizuri, uiadhimishe kwa uchaji. Hata sisi waumini tukiona kwamba kila tunaposhiriki misa takatifu kuona kwamba ndio misa yetu ya kwanza na ya mwisho, tutashiriki kwa uchaji na tutapata kweli huo utakatifu kutoka katika ibada hiyo ya misa takatifu. Nadhani nimeongea sana, lakini basi nilitaka nisisitize hilo. Basi baada ya hayo, naomba nimkaribishe katibu wetu. Najua hapa kuna shukrani atakuja kutoa mwenyekiti baadaye, naomba nitoe nafasi hiyo kwake, nisiingilie mimi. Naomba basi katibu uje tuelekeze yale kukabidhi vyeti na mengineyo, watu wasikie, alafu tufanye mara moja tuweze kuhitimisha siku hii ya leo. Karibu.